بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nusalli ala rasulillahi alkarim wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa ba'du. Wanafunzi wa kidato cha kwanza hadi cha nne wanaosoma somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari pamoja na wafuatiliaji wengine wa vipindi hivi vya somo la elimu ya dini ya Kiislamu kwa shule za sekondari, leo tunawakaribisheni tena kuendelea na mfululizo wa vipindi vyetu hivi tukiwa tunaangalia utamaduni au mila ya Kiislamu. Ungana nami Mwalimu Adam Salim Kaoneka tangu mwanzo wa kipindi hadi mwisho. Katika kipindi hiki tunaangalia juu ya mila inayohusiana na mambo anayofanyiwa maiti Muislamu. Vipindi vilivyopita tulitazama mambo mawili. Jambo la kwanza tulitazama namna ya kumuosha maiti na vile vile tulitazama namna ya kumkafini maiti, namna ya kumkafini maiti mwanaume na namna ya kumkafini maiti mwanamke na namna ya kumkafini mtoto. Kipindi cha leo tutaangalia jambo la tatu ambalo ni wajibu au ni faradhi kifaya, ambalo ni kumswalia maiti au kwa lugha nyingine swala ya jeneza. Kumswalia maiti kunakuja baada ya kumuosha na kumkafini. Lakini vile vile jambo la kuzingatia ni kwamba lazima tuangalie mambo ya kuzingatia kabla ya kuanza kuswalia maiti. Kuna masharti ya swala ya maiti. Sharti la kwanza ni sawa na masharti ya swala ya kawaida kwa mwenye kumswalia maiti. Yaani yale masharti ya swala ambayo mtu anapaswa kuwa nayo kabla ya kumswalia maiti anabidi ayazingatie pia. Kwa mfano kuwa tahara, lakini la pili kuangalia kibla wakati wanaswalia. Swala la wakati ni tofauti kwa sababu hii si swala yenye wakati maalum, ni pale inapobidi ndio inapaswa kusaliwa. Kwa hiyo masharti ya maiti yenyewe, jambo la kwanza ni lazima iwe ni maiti ya Muislamu, kwa sababu Mwenyezi Mungu katika sura ya 9 aya 84 ameeleza kwamba wala usimswalie mmoja wao makafiri na wanafiki yeyote akifa. Kwa hiyo swala ya maiti inapaswa kufanyiwa Muislamu tu na si vinginevyo. Lakini la pili, sharti la pili ni kwamba lazima maiti yenyewe awe ameshaoshwa. Na jambo la tatu, maiti awekwe mbele ya wanaomswalia. Lakini pia inajuzu kumswalia maiti aliyeko mbali, au kwa lugha nyingine anaita swala ya ghaibu. Maiti zikiwa nyingi za kiume zinakuwa karibu na imamu, na maiti nyingine zinafuata mbele yake, maiti za kike zinafuata mbele huko. Na wote hawa kwa pamoja huswaliwa swala moja tu. Sio kila maiti aswaliwe swala ya kwake, hapana. Wote wanaswaliwa kwa pamoja. Lakini jingine, sharti jingine ni kwamba maiti asiwe shahidi. Kama mtu amekufa katika vita vya kupigania dini ya Mwenyezi Mungu, basi maiti huyo haswaliwi. Lakini vile vile maiti hawa ambao ni mashahidi hawaoshwi, kama ambavyo hadithi iliyonukuliwa na Abu Daud inavyoelezea juu ya jambo hilo. Baada ya kuangalia hayo masharti ya maiti Muislamu, kinachofuata ni kutazama nguzo za swala ya maiti. Nguzo za swala ya maiti ni kama ifuatavyo. La kwanza ni nia. Ya pili ni takbira ya kuhirimia au takbira ya kwanza. Ya tatu ni kusoma Surat Fatiha. Ya nne kuleta takbira ya pili. Ya tano ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika swala ya kawaida. Na sita ni kuleta takbira ya tatu. Ya saba ni kumwombea dua maiti, ni kuleta takbira ya nne, na nyingine ni kutoa salamu. Kwa hiyo tunaweza tukarudia tena kwamba hizo nguzo kwa utaratibu: kwanza ni nia, pili ni takbira ya kuhirimia, ya tatu ni kuleta kusoma Surat Fatiha, ya nne ni kuleta takbira ya pili, kisha unamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama katika swala ya kawaida baada ya tahiyatu. Nyingine inayofuata ni kuleta takbira ya tatu, na kisha baada hapo namwombea dua maiti.
Baada ya hapo unaleta takbira ya nne, unaomba dua nyingine yoyote, kisha baada ya hapo unatoa salamu. Haya yote tutakuja yaona kivitendo wakati tutakapokuwa tunaendelea na darasa zetu hizi. Baada ya kuangalia hizo nguzo, pia kwenye swala ya maiti kuna suna za swala ya maiti, ambayo ya kwanza ni kusoma a'udhu billahi kabla ya kuleta surat Fatiha, lakini nyingine ni kusema amin baada ya kusoma surat Fatiha. Suna nyingine ni kuyasema yote anayosema katika swala hii kimya kimya, ile imamu atatoa takbira nne na salamu kwa sauti. Nyingine katika suna za swala ya maiti ni kwamba swala iswaliwe jamaa na safu ziwe witri, ama ni safu moja au tatu au tano au saba au tisa na kadhalika. Lakini nyingine ni kuwaombea Waislamu wote dua pamoja na maiti. Suna nyingine ni baada ya takbira ya nne na kabla ya kutoa salamu kuomba dua hii ambayo inasema Allahumma la taharimna ajrahu wala taftinna ba'dahu, kwamba ee Allah usitunyime malipo yake wala usitujaribu baada yake. Kisha baada hapo ni kutoa salamu ya kwanza na ya pili kwa ukamilifu wake, kule kusema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na jingine ni imamu kusimama karibu na kichwa kwa maiti mwanaume na kusimama katikati karibu na kiuno au nyonga kwa maiti ya kike. Hizo ni miongoni mwa suna za swala ya maiti. Sasa hebu tazame namna kutekeleza swala ya maiti hatua kwa hatua. Tumesema jambo la kwanza, maiti inawekwa mbele, kisha anafuata imamu anayesimama sawasawa na mabega kama maiti ni wa kiume, au katikati, yani karibu na kiuno kama maiti ni wa kike. Iwapo maiti ni wengi, basi maiti wa kiume ziwe karibu na imamu na nyingine zifuate. Kwa hiyo imamu atasimama karibu na kichwa au kwenye mabega, kwa sababu maiti huko ndani ya jeneza, basi utakuwa karibu na bega au karibu na kichwa. Wanaomfuata imamu wawe katika safu za witri, moja, tatu au tano au saba na kadhalika. Na swala itaanza na kuendelea hivi. Kwanza ataleta nia ya kuswalia maiti iliyopo mbele na huwekwa moyoni, si lazima kutamka. Kisha nia itaambatanishwa na takbira ya kwanza ambayo ni kusema Allahu Akbar. Baada ya hapo imamu na maamuma watasoma surat Fatiha kimya kimya, wakianza na a'udhu billahi minashaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka mwisho wa surat Fatiha. Kisha imamu atasema Allahu Akbar kama takbira ya pili, na maamuma atafuatisha bila kuinua mikono. Baada ya hapo imamu na maamuma watamswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kimya kimya kama katika swala ya kawaida baada ya tahiyatu. Baada ya hapo imamu atasema tena Allahu Akbar kama takbira ya tatu, na maamuma kufuatisha bila kuinua mikono. Maiti ataombewa dua yoyote ile katika dua alizotufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa mfano hapa ipo moja inasema Allahumma ighfir li hayyina wa mayyitina wa shahidina wa ghaibina wa dhakirna wa unthana Allahumma man ahyaitahu minna fa ahyaihi ala alislam wa man tawaffaitahu minna fatawaffahu ala aliman Allahumma la tahrimna ajrahu wala taftinna ba'dahu. Hii ni katika moja ya dua ambazo zimefundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambayo tafsiri yake inasema: E Allah, tusamehe sisi na maiti wetu na mashahidi wetu na wanaume wetu na wanawake wetu. E Allah, yule miongoni mwetu utakayewezesha kuishi mjalie aishi Kiislamu, na yeyote miongoni mwetu utakayemfisha mjalie afe na imani ya Kiislamu. E Allah, usitukatishe kupata ujira kutoka kwako na usitufitinishe baada yake. Au katika dua nyingine ambazo ni fupi kabisa ni kusema tu Allahumma ghfir lahu warhamhu, E Allah mghifirie na umrehemu. Ukisema hivyo pia inatosha. Baada ya hapo imamu ataleta takbira ya nne, Allahu Akbar, na maamuma nao watafanya hivyo hivyo bila kuinua mikono. Kisha baada ya hapo ni kuombea Waislamu wote dua yoyote ile. Kwa mfano miongoni mwa dua ni ile iliyoko katika sura ya 59 aya ya 10. Mwenyezi Mungu anaposema watu wanaposema Mola wetu tusamehe sisi na ndugu zetu waliotangulia katika imani, wala usitujalie katika nyoyo zetu wadui kuwafanyia Waislamu wenzetu.
Mola wetu, hakika wewe ni mpole sana mwenye rehema mno. Baada ya hapo mtu atatoa salamu kwa kumaliza kwa swala. Kwa hiyo swala ya jeneza au swala ya maiti inaswaliwa hivyo. Baada ya hapo kitakachofuata ambacho tutaangalia kuanzia kwa kipindi kijacho ni namna ya kusindikiza jeneza hadi makaburini. Hadi kipindi hicho, leo tukomeshe hapa kwa kuwa tumeangalia jambo muhimu kabisa la kumswalia maiti. Bado baadhi ya ndugu zetu Waislamu unakuta inafikia wakati wa kuswalia maiti, limekuja kundi la watu 100 kwa ajili ya kumzika ndugu yao, lakini wanaoswali ni watu 10, watu 9. Wengine hawaelewi wafanye nini katika kumswalia maiti. Kwa hiyo somo ni hili, darasa ni hili, na tumeliweka kipindi cha peke yake ili iwe ni rahisi mtu kuweza kufuatisha hata kurudia mara 10 10 na kuhakikisha kwamba na yeye ndugu yake Muislamu atakapofariki awe ana nafasi ya kuweza kusimamia swala yake. Hadi kipindi kijacho tutakapoangalia namna ya kusindikiza jeneza, ni wageni. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.